Mtazamaji wa BMTV Tanzania, nipo maeneo ya Chamanzi huku hapa, nipo katika uwanja wa Azam Complex ambapo NBC Premier League inaendelea siku hii ya leo ikiwa raundi ya 28 au vipi? Leo panachuana vikali sana hapa, Simba Sports Club pamoja na Ruvu Shooting wanachuana vikali siku hii ya leo, na hapa napiga story tuna mashabiki ambao wamefika katika eneo hili, wapo eneo la nje huku bado hawajaingia ndani. Habari bro?
Bwana salama.
Unaitwa nani kutokea pande zipi?
Naitwa Shedrack Mbatiani au Masai jina maarufu.
Yes. Yeah.
Natoka Tegeta kwa ndevu.
Tegeta kwa ndevu. Eh bana, karibu sana. Umepanda magari mangapi hapa?
Asante. Nimepanda magari kama nimeishia Kawe, kakipanda la Mbagala, nikaunganisha Mbagala, nimeshuka nimekuja Chamazi.
Yeah. Yeah. Au vipi? Umetisha sana na unaliaminia sana chama lako au vipi?
Naliaminia sana, naliaminia sana pamoja kwamba sasa hivi tumeshapunguza, yani tumeshatuumiza huko jamaa.
Yeah.
Ubingwa washachukua, kombe la nani wamesha Azam Federation wamenyang'anywa.
Yeah.
Tunakuja kwa sababu tunaipenda Simba yetu.
Yeah.
Yaani tunaipenda hivyo ilivyo, sisi tunaipenda hata kama inashuka daraja sisi tunashuka nayo.
Yeah.
Ndio maana tunakuja kwenye roho ngumu sisi.
Unazungumziaje sasa hii game ya leo?
Game la sisi tupate pointi tatu tu muhimu basi. Tupate pointi tatu muhimu kwa sababu hasa hivi tunachuana na Azam.
Yeah.
Ana pointi, sisi tuna pointi 60 na ngapi?
Nyinyi mna pointi 63.
63. Azam ana 50 na ngapi?
Azam ana 53.
Umeona eh? Kwa hiyo nani tena hivi tumedraw na Namungo.
Yeah.
Tena tumeenda kufungwa na Azam kule. Sasa watutoe mchezoni kabisa tupate pointi tatu muhimu ili tusogeze tuende kwenye klabu bingwa tukutane mwakani tena.
Yeah, of course leo mkishinda hii game mtakuwa na pointi 64.
66.
Sasa hivi mna 61.
61, 60, sio 63.
64.
64.
64, yeah.
Tukishinda tutakuwa na 64.
Yeah, 64, 67, 67 kama 67 hivi.
Basi tutakuwa
Kwa hiyo unatarajia wata Ruvu Shooting wanaweza wakawacheni salama kwa sababu wao wana hatari ya kushuka daraja na hawako tayari wao kushuka daraja unajua. Leo wamekuja kupambana vikali. Nyinyi mtatoka kweli leo?
Ndio utamu wa mechi unapokuja hapo. Ndio utamu wa mechi unapokuja hapo.
Unaliamini kweli chama lako leo litachomoka?
Nisiamini kwa sababu gani hawezi kutuumiza mechi zote. Yaani na Mungu kama tumedraw kama mwezi huu tumekosa amani mwezi wote, yani tumetolewa na Wydad, tumekuja kufungwa na tumedraw na Namungo, tumekuja kufungwa na Azam.
Yeah. Yeah.
Sasa tunakuwa yani mashabiki wanakuja wao wenye roho ngumu kama sisi, lakini sio mashabiki nani, mashabiki wa nani hawaji huko.
Yeah. Hii hali ya kufungwa fungwa hii na kupoteza poteza michuano inawaathiri vipi nyinyi kama wa mashabiki?
Yani watuathiri sana mashabiki kwa sababu tunakosa amani mtaani, yani tunakosa amani. Wanasema wamekuwa mabingwa wa robo finali mara 4. Matusi matusi. Sasa wenzetu wamelani, wenzetu wanasajili.
Yeah.
Wanasajili wenzetu hao wanaita Manzoki kwenye mkutano. Ndio maana yani viongozi wanatuumiza sana kutokusajili, yani pale Manzoki ingekuwa amekaa na Manzoki aje Bereke, aje nani Kibu pale mbele pale ingekuwa pazuri.
Yeah.
Sasa hao watu danganya danganya tu, Manzoki tunamleta Manzoki mwisho wa siku wanamleta kwenye mkutano. Sasa amesaidia nini? Sasa wamekuja kutuumiza tu. Wamekuja kutuumiza tu kwa sababu wanaita Manzoki kwenye mkutano. Haya, kwenye mechi kama hadi Casablanca kule angekuwepo Manzoki pale, unafikiri kungetokea nini pale?
Yeah. Kingetokea nini unahisi?
Yaani tungepiga kule goli dakika 90 tukimaliza shughuli kule Wydad Casablanca tusubirie wengine. Kwa sababu kuna Bereke, kuna Kibu, kuna Manzoki pale, kingekuwepo na Manzoki pale.
Yeah.
Unafikiri kungekuwa na nini pale?
Yeah.
Sasa wao wanasajili, wao wanatupigia bla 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 tu. Oh, tunamleta Manzoki, mwisho wa siku wanamleta Manzoki kwenye mkutano. Alafu hana kitu, sasa kwenye mkutano anasaidia nini?
Kuona hizi ni bla bla tu.
Ni bla bla tu ndio ndio. Sasa tujifunze leo kutoka kwa yani Yanga alikuwa anajifunze kwetu. Lakini sasa hivi tujifunze kutoka kwa Yanga, wenzetu washa tayari wana wachezaji, yani wanatoa huyu wanaingiza. Angalia juzi, sababu ya juzi ile pale.
Yeah.
Wameingiza watu wanne mfululizo, yani mpira ukabadilika wakapata goli mbili. Sasa sisi ungekuwepo akina Manzoki au akina nani, sisi tungepata nani, wale Waarabu washa uwanja mzima wanaomba dua. Wao uwanja mzima wanaomba dua. Tushaumiza kule Waarabu wale. Sasa sema tu basi. Usajili wa viongozi wanakuwa pie nyingi, hamna vitendo. Wenzetu tumepoint nani? Tumepoint Msonda, wenzetu wameenda kuchukua. Tumepoint Aziz Ki, wenzetu wameenda kubeba. Yani kiasi watu wa point tu watu wanachukua wenzetu. Sasa Manzoki sasa Simba leo milioni 100, Simba kama Simba unasema una milioni, una mabilioni 20, sio una bilioni hata za nani tu za vunja bei hizi.
Yeah.
Wanasema una bilioni 2. Una bilioni 2 nani kama Manzoki sura anasema anataka milioni 400, mpeni sisi tupate burudani basi.
Sawa.
Wapeni milioni 400 hiyo, sisi tupate burudani, sisi tunataka ushindi tu. Wale milioni 400 una bilioni 2 za jezi za nani za wadhamini za jezi, unapiga piga kelele unamwacha tio, ana mkataba mrefu, si milioni 400 nyingi. Umeona madhara yake sasa.
Yeah. Leo msemaji wa Simba alikuwa anazungumza, alikuwa yuko live kupitia YouTube na mtandao wa Instagram. Ulipata nafasi ya kuweza kushare maoni yako kidogo?
Sijasikia, ndio kwanza unaniambia, sijasikiliza.
Okay, fine. Basi hebu fanya kama unatoa ushauri wako ama unatoa maoni yako kuhusiana na mwenendo mzima wa timu yako.
Sisi hapa yani ushauri wangu tu wasajili basi. Yaani kama kuna mashindano ya nini cup ya nani yanayokuja sasa hivi, ndio wajifunze wasajili watu wa maana. Kwa sababu mashindano yale bado hata kama kabla ya klabu bingwa, si tuna mashindano hapa katikati ya mwezi wa 8, tuna mashindano hayo. Ndio wajifunze wasajili sasa, tuangalie tupate furaha kidogo. Yaani furaha yetu imekuwa kwa funga Yanga. Sasa kwa funga Yanga kuna sherehe gani sasa? Wakati wenzetu wanapata wanaingia na wakicheza vizuri finali wanaingia kweli, wanatafuta finali. Sasa tutakaotukana mtaani kwa ndo balaa. Tuna kila siku imeshakuwa sisi tunaishia robo finali. Kila mwaka tunaishia robo finali. Kila mwaka sasa hatubadiliki. Viongozi wa Simba takiwa tu yaani tu wawe wanani wawe wa kweli, wasajili watu. Wasajili watu wa maana. Tunaenda kuchukua na timu kubwa. Wao wana nini kusajili, wanaacha wanaleta bla bla tu bla bla tu kila saa bla bla. Sasa itasaidia nini?
Okay, fine. Mimi nikushukuru sana, nikutakie mtazamo mwema wa mechi au vipi?
Haina shida, nashukuru, nashukuru.
Nashukuru sana. Bana, kama nilivyokuambia niko maeneo ya Azam Complex Chamanzi huku kwa ajili ya kushuhudia NBC Premier League still inaendelea katika michuano hii. Leo kutakuwa na Simba Sports Club wakichuana vikali pamoja na Ruvu Shooting, ambapo Ruvu Shooting ina pointi 20 mpaka hivi sasa ikiwa nafasi ya 16, nafasi ya mwisho kabisa. Huku Simba Sports Club ikiwa imeshika nafasi ya pili ikiwa na pointi 63 kama sikosei hivi. Kwa hiyo leo ikishinda hapa inaweza ikawa na pointi 64. Nikutakie utazamaji mwema wa BMTV Tanzania. Kama bado hujasubscribe channel yetu, hakikisha wa kwanza umesubscribe channel yetu, vile vile umetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter @BMTV Tanzania. Asante sana.